Hizi ni durusu durusu za historia.
Kwa majina naitwa Omari Hamisi Bachite. Jina langu la usanii natumia kama Chite Mmoko, Chite Mmoja, Chite Single. Shughuli zangu za kila siku, yani shughuli za kunipatia kipato, shughuli zinazofanya mimi niishi, tumbo lipate kushiba, niwe vizuri. Naendesha bajaji, najishughulisha na bajaji za kwenda Mitwelo na kurudi Lindi Town. Vitu kama hivyo. Kazi ya mziki nimeanza muda kidogo, lakini nilikuwa bado siko, yani bado sijajitoa kwa ajili kuimba bila ya go. Oya nasema siwezi, siwezi, siwezi kukabila ya Godo. Godo mwanangu sana, Godo mchizi wangu, Godo nampenda sana, Godo kweli chafu yangu. Oh, oya naiona bajaji imekuja hapa, imeharibika na watu eti watu wananicheka, nicheka, nicheka, Mmoko nimebweteka, nasema sina kazi, wacheni ni mwage lazi. Oya nasema mimi sina kazi. Sisi hao watoto wa kusini, big up sana my brother. Pamoja. Kuja kufanya hii kazi, japo niliamini kwamba nina kitu, kwa sababu mimi mwenyewe mara nyingi huwaga najiangaliaga mwenyewe, niangaliage mtu. Mimi vipaji vyangu bro nimevigundua mimi mwenyewe kwamba ninavyo. Umeona bwana. Kwa kazi ya mziki nilianza muda kidogo, lakini kufanya mziki nimeanza kipindi hichi ambacho nimekuja hapa Lindi mjini.
Kabla kuja hapa Lindi ulikuwa unafanya wapi shughuli zako na zilikuwa shughuli zako nini?
Kabla kuja Lindi mjini mimi nilikuwa nimesoma Dar kuanzia darasa kwanza nafikiri mpaka form 4 nimemalizia Dar. Kwa hiyo nilianza shughuli za mziki lakini sikuwahi kwenda studio. Kwa hiyo baada ya shughuli za hapa na pale, si mnajua kwamba maisha popote eh? Yeah, nikajikuta nimeibukia Lindi na of course naendeleza maisha yangu na familia na kila kitu, napambana na hali yangu na mziki pia. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na katika kitu ambacho kimenifanya nijigundue kwamba nina kipaji, kwa sababu nimekuwa kitu kilichonifanya nigundue kwamba mimi nina kipaji ni kwa ajili ya kuandika sana mistari. Mimi naandika sana brother mistari. Yaani nahisi kama nisingekuwa naimba basi ningekuwa naandikia tu watu. Na hata hivyo natumia fursa hii kwamba kama kuna mtu ambaye anahitaji kuandikiwa nyimbo basi anifuate mimi Chite Mmoko, kwa sababu naamini kwa jinsi ninavyojiona naandika sana nyimbo ambazo za mafundisho, za kulbeng, sio yani kila aina ya nyimbo mimi naandika. Kwa karibuni sana kwa wale watakayependa.
Sasa unavyozungumza uzungumze na mimi, unazungumza na
Kwa hususan kwa hapa Lindi. Unajua Lindi ni mji wa kitambo, lakini kimaendeleo au kwa kukua ni mji ambao ndio unayekuwa sasa hivi. Kwa hiyo nina imani kwamba kama nitafanya mziki kipindi hichi ambacho tuko wachache Lindi na bado mji hujachangamka hivyo, naamini nitasikika na nitafika pale ambapo mimi napahitaji. Kwa hiyo nguvu, power, energy ninayopata kufanya mziki ni kwa ajili tu nahisi kabisa kwamba nafasi yangu ipo. Kama aliondoka Kinata, akaondoka Mabricha, akaenda Dar, sasa Lindi wameniachia mimi Chite Mmoko. Kwa hiyo wana kusini, wana Lindi, wa Tanzania kiujumla, Chite Mmoko nipo hapa. Mimi naingia studio, niliingia Dar lakini sikuwahi kurekodi kutokana na mazingira yenyewe producer. Lakini pia second time ambayo nimeingia studio pia ilikuwa hapa hapa Lindi. Kiukweli kitu ambacho hujawahi kukifanya, kitu ambacho ukijui kiujumla, lazima uwe na hofu naye, tusidanganyane, lazima uwe na hofu, tusidanganyane. Hata mimi pia nilikuwa na hofu, lakini kwa sababu na kitu na nilikuwa nataka nifanye kitu, basi nikatulia, nikafanya vitu, nikafanya mziki ambao mziki sasa hivi alhamdulillah una trend. Kiukweli mimi nashukuru sana. Kama nitaanza kuwataja basi nadhani mimi nitamaliza Lindi nzima, ila kiufupi wanakusini wote wananisapoti. Pia wanangu wa Sokoni C, gereji ya kwa Godo wananisapoti sana.
Nyimbo zangu zinafika, wanazichagua, wana comment, wana share, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana wana kusini wote wananisapoti, na baadhi ya maeneo kama Gereja kwa Godo narudia, Forodhani, wanangu wa sokoni si stand za bajaji za kwenda Mitwelo, na wanatoa support kubwa sana kwangu mimi. Nashukuru kwa hilo.
Kitu gani kikubwa ambacho wewe kwa mara ya kwanza kabisa imekuwa ni surprise kwako?
Kitu kikubwa kwangu mimi kuwa surprise ni kufanya interview hii hapa sasa hivi. Nilikuwa sijawahi kufanya interview before. Kwa interview yangu ya kwanza toka nianze usanii wangu, nianze kuimba, nafikiri ndio interview yangu hii ya kwanza. Na ili mimi ninahisi kabisa kwamba huu au hii ndo moja ya mimi kutaka kutambulika na Tanzania mzima. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Ndio basi.
Ya Chite Mmoko, call me Chite Mmoko, Chite moja, Chite single. Usiogope kunifollow, kunisubscribe, natumia YouTube channel yangu Chite Mmoko. Instagram natumia Chite Mmoko TZ. Tusapotiane, you never know baadaye nitakuja kuwa nani. Inawezekana nikaja kukusaidia au nikasaidia kusini nzima, kwa sababu waliokimbia wamekwenda Dar, wametuachia sisi. Sasa waliobaki Dar waendelee kubaki Dar, hatuwahitaji tena. Sasa hivi kuna Chite Mmoko na wanakusini wanamfagilia sana Chite Mmoko. Pamoja sana.
Hizi ni durusu za historia.